Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Sefuriami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aweka hadharani baraza jipya la mawaziri. Taasisi ya Al-Hikma mguu sawa kuelekea fainali ya mashindano ya kuhifadhi Qurani tukufu kwa mabara yote ulimwenguni Machi mosi mwaka 2026. Na katika habari za kimataifa, watu 32 wamefariki kufuatia mgodi kuporomoka katika machimbo ya Mulondo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na mkapu la habari linaanzia huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameteua na kutangaza orodha kamili ya majina ya mawaziri na manaibu waziri katika baraza jipya la mawaziri lenye wizara 27 wanaotaraji kuapishwa Jumanne hii ya Novemba 18. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza baraza hilo jipya la mawaziri lenye wizara 27 Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, ikiwa ni hatua inayoweka mwelekeo mpya katika utekelezaji wa sera na mikakati ya serikali. Baraza hilo jipya limeshuhudiwa kuwa na mabadiliko yanatajwa kulenga kuongeza ufanisi, kuimarisha uwajibikaji na kusukuma mbele maendeleo ya taifa kupitia usimamizi bora wa rasilimali pamoja na kuongeza nguvu katika maeneo muhimu ya kiuchumi na kijamii.
Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Steven Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, waziri atakuwa Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tawala za mikoa ilikuwa chini ya ofisi ya Rais, lakini kwa sababu Waziri Mkuu ndo msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeirudisha kwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri atakuwa Mheshimiwa Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Ruben Nhamanilo Kwagilwa, Atashughulika na elimu, na kwa upande wa afya ni Mheshimiwa Dr. Jafar Rajab Seif. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar, naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, na Mheshimiwa naibu waziri kutakuwa na manaibu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na yenyewe kama tunavyojua ina manaibu wawili. Waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Mheshimiwa naibu waziri ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, na naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya au James Kinyasi Ole Millya. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa waziri ni Mheshimiwa Boniface George Simbachawene na naibu waziri ni Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Wizara ya Kilimo, waziri ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo na naibu waziri ni Mheshimiwa David Ernest Silinde. Wizara ya Maji, hii imebaki kama ilivyo, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Awesu waziri na naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri ni Mheshimiwa Raimo Simon Nyansao. Wizara ya Ujenzi, waziri Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega na naibu waziri ni Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Msonge Kasekenya. Wizara ya Uchukuzi, waziri ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa na naibu waziri ni Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri ni Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga na naibu waziri ni Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri ni Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki na naibu waziri ni Mheshimiwa Sweetbert Zakaria Mkama. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa waziri ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima na naibu waziri ni Mheshimiwa Mary Prisca Winfred Mahundi. Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustin Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri ni Mheshimiwa Dr. Leonard Douglas Akwilapo na naibu waziri ni Mheshimiwa Kaspar Kaspar Mmuya. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji na naibu waziri ni Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Madini imebaki kama ilivyo, waziri ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Wizara ya Nishati, waziri ni Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi na naibu waziri ni Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri ni Mheshimiwa Juma Zuberi Homera na naibu waziri ni Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba.
Tukielekea jijini Dar es Salaam, taasisi ya Al-Hikma jijini Dar es Salaam imeendelea na maandalizi kuelekea msimu wa fainali ya kuhifadhi Qur'ani kwa mabara yote ulimwenguni ambayo kilele chake kinataraji kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwakani 2026 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa studio naye Nuhu Stima.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Kilichofanyika leo ni ishara tosha ya kuwa mambo yamekwisha pamba moto.
Moja ya maandalizi hayo kuelekea fainali ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa mabara yote ulimwenguni itakayofanyika Machi 1, 2026 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchujo wa kuwapata wawakilishi wa Tanzania bara.
Tunamshukuru Allah, hatua mojawapo ya kuwapata washiriki wawili watakaoiwakilisha Tanzania bara na mmoja ataiwakilisha taasisi inayoandaa jambo hilo, nayo ni Al-Hikma Foundation, wamekwisha patikana. Na upande wa Zanzibar tayari maandalizi yanafanyika. Hivi karibuni na wao watafanya mchujo wa kumtafuta mwakilishi wa Zanzibar katika haya mashindano. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji Waislamu na Watanzania kwa ujumla, coming soon, wakae mkao wa Kiqur'ani ndani ya mwezi wa Qur'ani.
Jaji kiongozi wa mchujo huo, Sheikh Hassan Ahmed Katungunya, ameeleza kuwa na imani kubwa na wawakilishi hawa wawili kubakisha ushindi katika ardhi ya Tanzania bara.
Tunatarajia ni vijana wazuri na tuna imani watafanya vizuri katika mashindano yatakayokuja kwa uwezo wao. Kwa kweli wanachotakiwa ni kufanya mazoezi tu, wazidishe mazoezi mengi. Wote ni wazuri, hawana tabu kabisa, lakini usijiamini, mazoezi ni kitu muhimu. Mimi nimewakubali na majaji wenzangu wamewakubali, lakini kinachotakiwa waongeze kasi na ari ya kufanya muraja. Yaani wafanye kila siku kurejea rejea zile aya zao ambazo wanahisi sehemu walizozikosea kidogo.
Wawakilishi hao wa Tanzania bara katika fainali ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu kwa mabara yote ni Ismail Yusuf kutoka Madrasatu Ashabul Kahfi ya Temeke pamoja na Abdullahi Ali Suleiman atakayewakilisha taasisi ya Al-Hikma.
Hii ni mara yangu inafika kama ya tano ya sita. Walakini alhamdulillah leo nimepata nafasi. Kwa upande wangu mimi nitajiandaa inshallah. Kinachotakiwa ni kuongeza juhudi, mradi niweze kuvunja hiyo rekodi ambayo kwa hivi karibuni Watanzania wamekuwa wakipata nafasi za tatu mpaka tano, lakini hizi nafasi mbili za juu zimekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo inshallah nitajitahidi inshallah.
Kikubwa nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu na nilikuwa nafanya sana muraja, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kuwakilisha taasisi. Inshallah naahidi nitawaletea ushindi inshallah.
Kwingineko, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa madrasa za vijijini mkoani Singida yamewaleta pamoja washiriki 60 kutoka katika makundi ya watoto, vijana, akina mama pamoja na vijana wa shule za sekondari. Ramadhani Idi Limu anatuarifu zaidi.
Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah.
Qalu subhana rabbina inna kunna ta'in.
Hawa ni baadhi ya washiriki wa mashindano haya ambayo ni mara ya 7 kufanyika tangu kuasisiwa kwake. Mashindano haya yamefanyika katika kijiji cha Ntondo, kata ya Msisi, yakiwaleta washiriki kutoka wilaya za Ikungi, Singida vijijini, Iramba, Mkalama pamoja na Singida mjini.
Tumewaona kina mama wamesoma wakiwa na miaka 50. Nimemwona mama akiwa na miaka 60 ameingia pale na amesoma na anaweza. Mimi kuanzia leo narudi darasani na kwenda kusoma. Mwaka kesho inshallah nikiwa mzima nataka nihifadhi juzu moja, mbili hata tatu.
Kwa hiyo Qur'ani ndo kila kitu. Qur'ani ndo muongozo wa dunia, Qur'ani ndo muongozo wa mwanadamu katika kila jambo na kila sekta. Qur'ani haiwezi kumtupa mwanadamu, haiwezi kumtupa mja au haiwezi kumtupa mtu yeyote.
Washiriki hawa pamoja na Waislamu wanakumbushwa kuhusu kuithamini Qur'ani kwa kuisoma pamoja na kuifanyia kazi.
Mtume anasema unzila alqur'ani yu'mila bi ittakhadhu nasa qira'atun ghamal. Qur'ani imeshushwa tuifanyie kazi. Watu wakadhani Qur'ani imeshushwa tuisome tu kwa mashindano alafu ikaisha. Sasa hii Qur'ani inasomwa hapa, watoto nyumbani wanaishi kwa kuangalia TV, huko nyumbani watoto wanaishi kuangalia mpira, huko nyumbani watoto wanacheza puli, huko nyumbani watoto wanacheza miziki. Hatuwezi kupata shekhe wa baadaye.
Mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani kwa madrasa za vijijini hufanyika kila mwaka chini ya usimamizi na ufadhili wa Sheikh Khatibu Saidi Ali.
Kwa kweli niliona tu nianzisha mashindano kwa ajili ya kutia hamasa vijana. Vijana wasome Qur'ani, wawe na imani katika dini yetu ya Kiislamu. Japo tutaenda kwenye mashindano baadaye, lakini tunafanya hamasa kwa wale watoto wachache wadogo wale wanaanza juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Lengo kubwa ni kuimarisha Uislamu, kuendeleza Qur'ani na hasa kuwasihi watu wawe na hofu ya Mungu. Wakishajua Qur'ani tayari watakuwa na hofu ya Mungu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunachoomba ni kwamba juhudi ziongezeke, waumini wazidi kujitokeza, lakini pia na watu wa kheri wazidi kujitolea.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mara wameendesha ibada maalum ya dua kuliombea taifa libaki katika misingi ya amani na utulivu kufuatia vurugu na ghasia zilizoibuka wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Ibada hiyo maalum ya dua kuiombea nchi amani imeongozwa na Shehe wa mkoa wa Mara, Shehe Msabaha Kasim, ambaye amesema imehusisha kikao cha itikafu kwa siku tatu, lengo ikiwa ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kulitunuku amani taifa letu.
Nchi nyingi zimeharibikiwa, lakini kwetu sisi tulikuwa salama, na pamoja na hayo yalijitokeza, lakini sisi tunasema bado tuko salama. Ndio maana sisi tumeamua sisi tumuombe Mungu. Mtume anasema inapofika usiku wa manane hupita malaika wakasema, wananadi, nani mwenye shida tumsaidie, nani mwenye haja tumsaidie. Basi ukikutwa umekaa chini unamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakukubalia. Kwa hadithi hiyo ndio maana sisi tumeamua tufanye itikafu yetu hapa ya siku 3. Lengo letu ni kuomba amani iendelee kudumu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wamesema amani ndio msingi mkuu wa maendeleo katika taifa, huku wakitolea mfano kutoka kwenye mataifa yaliyorudi nyuma kimaendeleo kutokana na ukosefu wa amani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi katika Tanzania tumekuwa maisha mazuri, lakini tunashangaa na tunasikitika kuona mtindo wa unaokuja huu unatutia wasiwasi, na hasa sisi watu wazima tunakuwa na wasiwasi zaidi.
Inamfikia Mwenyezi Mungu ili atunusuru na haya majanga au machafuko ambayo yanaweza kutokea katika nchi. Kwa maana ya kwamba tuliona na kujifunza jinsi ya uvunjifu wa amani na chachu ambazo zinatokea, lakini tuliangalia pia na mifano ya nchi za jirani. Sasa sisi tumekuwa tukiona kwamba hili ni tatizo kabla lijawa kubwa, kikubwa zaidi sisi tumekimbilia kwa Mwenyezi Mungu.
Amani ni jambo kubwa sana katika maisha. Adha fupi tu iliyotokea kwa kipindi ambacho tumepata misukosuko katika nchi, lakini tumeona hata mwenye fedha zake hazikuwa na maana.
Akizungumzia ibada hiyo iliyofanyika katika misikiti mbalimbali ya mkoa wa Mara, katibu wa BAKWATA mkoani humo Shehe Mikidadi Yahya ametoa wito kwa mashehe wa wilaya na Waislamu kujiweka kando na viashiria vyote vya uvunjifu wa amani.
Tumetoa wito kwa mashehe wote wa wilaya, mashehe wote wa kata waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie amani na atudumishie amani, na tumewasihi wasijiingize kwenye vurugu. Vurugu haina mwisho mzuri. Vurugu itakapoingia kwenye nchi basi haichagui nani, haitochagua shekhe wala padri wala nani, wote wataondoka na vurugu ile. Kwa tumewasihi Waislamu wawe na msimamo moja, wasidharauliwe na wasiikubali dini yao kudharauliwa. Lakini cha pili, wasimame kwa Mwenyezi Mungu kumuomba aidumishe amani iliyokuwepo.
Kisiwani Pemba, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Hadidi Rashid amepongeza na kuwasifu masheha wa shehia zote mkoani humo kwa namna ambavyo wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 na 29 mwaka huu. Akizungumza na masheha hao, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Hadidi Rashid amesifu juhudi kubwa zilizofanyika katika kuhakikisha amani na utulivu unaendelea kushuhudiwa hata baada ya uchaguzi mkuu.
Kwa jinsi tulivyosimamia kidete Na mkachukua maagizo yetu na maelekezo yetu ya kuhamasisha jamii juu ya swala zima la amani na utulivu katika maeneo yetu, kwa sababu ilikuwa tunachukua mifano ya mara nyingi katika nchi za wenzetu ambayo amani inatetereka, na hata nchi yetu hii wakati wa uchaguzi mara nyingi inakuwa inatetereka. Lakini masheha mlichukua miongozo, mkaenda mkatoa taaluma kwa wazee wetu, kwa vijana wetu na watu wengine ambao wanahusika, ili kuona kwamba amani tunaiendeleza. Naomba sana endeleeni kuhubiri amani ili mambo yaende vizuri.
Awali mkuu wa wilaya Chake Chake Bi Mgeni Khatibu Yahya amewahimiza masheha hao kuwa na mashirikiano ya pamoja katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tuendeleeni kushirikiana kuhakikisha kwamba kwenye utendaji wetu wa kazi tunazidi kuendeleza ile kazi iwe bora zaidi. Wananchi wana imani kubwa na sisi, wananchi matumaini yao ni kutoka kwetu. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake kwenye shehia yake, basi twendeni tukajitahidi kuchapuza yale maendeleo yaweze kupatikana zaidi.
Na huko Unguja, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Afya imeahidi kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali kutoka nchi za Afrika ikiwemo shirika la msaada wa kiufundi la Nigeria NTAC kwa lengo la kupata wataalamu watakaoongeza ufanisi wa kiutendaji katika sekta ya afya nchini. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Hayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mngereza Mzee Miraji mara baada ya kumaliza kikao kazi kilichowakutanisha viongozi wa Wizara ya Afya na ujumbe kutoka nchini Nigeria uliongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje wa nchi hiyo pamoja na viongozi wa shirika la msaada wa kiufundi la Nigeria. Dr. Mngereza ameelezea lengo kuu la ushirikiano na wataalamu hao kutoka nchini Nigeria.
Kubwa tumekuwa tukifanya tathmini ya utekelezaji wa MOU, Memorandum of Understanding, baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya na Nigeria. Tumekuwa na MOU kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ambao MOU hii imejumuisha wataalamu 35 wa kada ya afya ikiwemo madaktari na madaktari bingwa na manesi na manesi bingwa. Na katika hawa tunapanga kuwagawanya katika hospitali mbalimbali za hapa Unguja na Pemba. Na hii ni dhamira ya serikali kuhakikisha kama tunaboresha huduma za afya kutoka kuwa na wataalamu wa kawaida wa afya, lakini tuna wataalamu ambao wamebobea.
Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Daktari Amol Suleiman Mohamed ametolea ufafanuzi juu ya madaktari hawa ambao wamepelekwa katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi.
Wizara ya Afya tumepokea wataalamu kutoka nchi ya Nigeria ambao ndani yake kuna madaktari pamoja na wauguzi. Madaktari hao wamo madaktari bingwa, wakiwemo madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mgongo, lakini kuna madaktari bingwa wa general surgery, pia kuna madaktari bingwa wa mambo ya macho na wengine, lakini pia tuna wauguzi bingwa, na wataalamu hawa tumewapeleka kwenye hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya Kitogani na hospitali ya Morapongwe za wilaya, na wanaendelea kufanya kazi katika maeneo hayo kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje wa Nigeria, Bi Anka Onoku, ameelezea mikakati ya serikali ya Nigeria ilivyodhamiria kuendeleza ushirikiano na kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya afya nchini.
I want to convey on behalf of our government
Nataka kuthibitisha kwa niaba ya serikali yetu kuwa mikakati yetu imekuwa na uzoefu wa kutosha katika mikakati ya sekta ya afya hapa nchini Tanzania, na tumedhamiria kufanya mabadiliko ya kweli, na hii siyo njia nyepesi, lakini ni kitu ambacho kama bara la Afrika lazima tushirikiane.
our commitment to ensuring that this is a better experience, our commitment to the development of the medical sector here in Tanzania and the medical sector that Africa as a continent should be very, very proud of.
Na kwa taarifa hiyo ndo tunahitimisha Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilali Seif Riamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Takribani watu 32 wamepoteza maisha baada ya mgodi wa cobalt kuporomoka katika eneo la uchimbaji madini la Kalondo katika machimbo ya Mulondo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ajali hiyo ilitokea baada ya milio ya risasi inayokadiriwa kuzuka kwa wafanyakazi wa usalama waliokuwa wakilinda eneo hilo na kusababisha wachimbaji kutumbukia kwenye mgodi wa wazi. Waziri wa mambo ya ndani wa mkoa wa Lualaba, Roy Kaumba Mayonde, amezungumzia tukio hilo Novemba 16 mwaka huu 2025 kwa kusema na kuwa licha ya marufuku rasmi ya kuingia kwenye eneo hilo kutokana na mvua kubwa na hatari ya maporomoko ya ardhi, wachimbaji haramu walilazimisha kuingia kwenye machimbo hayo na kuongeza kuwa kuvuka kwa haraka kwa wachimbaji kulisababisha kuanguka kwa daraja la muda ambalo walikuwa wamejenga ili kuvuka mtaro uliofurika. Mamlaka nchini humo zimesema hadi sasa miili 32 imepatikana huku shughuli za utafutaji na uokoaji zikiendelea. Mamlaka hizo katika taarifa yao wamewasihi wachimbaji wadogo kuchukua fursa ya serikali ya mafunzo mbadala katika biashara ya kilimo ili kuepuka kujirudia kwa misiba kama hiyo wanapojihusisha na shughuli haramu za uchimbaji madini. Inakadiriwa kuwa watu milioni 1.5 hadi 2 hufanya kazi katika migodi ya madini isiyodhibitiwa ambayo inakidhi mahitaji ya kimataifa ya shaba ya kobalt na madini mengine. Kwingineko, waziri wa nishati wa Afrika Kusini Kgosientsho Ramokgopa amesema serikali hiyo imeamua kufufua miradi ya nyuklia iliyokwama kwa muda mrefu na kufungua tena vituo muhimu vya utafiti kama sehemu ya juhudi za kujenga upya utaalamu wa ndani na kujipanga upya katika masoko yanayochipuka ya mafuta ya mitambo ya nyuklia duniani. Hayo yamedokezwa Novemba 16 ya mwaka huu 2025 na waziri huyo wa nishati, ambapo amekiri changamoto zilizopita na kupotea kwa wahandisi wenye ujuzi na kusema Afrika Kusini inafungua tena maabara za maendeleo ya mafuta ya kujenga kizazi kipya cha wanasayansi wa nyuklia kwa kushirikiana na vyuo vikuu. Aidha, alibainisha kuwa serikali itaanzisha tena vituo muhimu ikiwemo maabara ya kupima mafuta ya nyuklia na maeneo ya majaribio ya gesi ya helium, hatua inayolenga kuifanya Afrika Kusini kuwa mhusika mkubwa katika utafiti wa maendeleo ya mafuta ya nyuklia. Ramokgopa ameongeza kuwa serikali imetoa mtaji wa randi bilioni 1.2 za Afrika Kusini, takriban dola milioni 70 kwa shirika la nishati ya nyuklia la Afrika Kusini, na inapanga kushirikisha wadau wengine ili kupanua uwezo wa nyuklia ikijenga uzalishaji wa ndani wa takriban gigawati 5.2. Afrika Kusini ndiyo nchi pekee barani Afrika yenye kituo cha umeme wa nyuklia kinachojulikana kama Koeberg. Na tukitamatisha habari za kimataifa, waziri wa mambo ya ndani ya Uingereza Shabana Mahmood amesema mipango ya kuharakisha uhamisho wa wahamiaji haramu kama sehemu ya mageuzi makubwa ya sera ya hifadhi nchini Uingereza itatangazwa. Waziri huyo amesema kuwa katika taarifa kwa bunge baadaye ataelezea mipango ya kukomesha rufaa nyingi dhidi ya kuondolewa na marekebisho ya sheria kuhusu sheria za haki za binadamu, akieleza kuwa kwa wale waliopewa hifadhi watapewa hifadhi hiyo kwa muda tu na watarudishwa nyumbani ikiwa nchi yao itaonekana kuwa salama wakati wowote, huku ikielezwa kuwa watalazimika kusubiri miaka 20 ili kuomba kupata makazi ya kudumu. Mahmood pia amesema Uingereza itaacha kutoa visa kwa watu kutoka nchi tatu za Afrika ikiwa serikali zao zitaboresha ushirikiano katika kuondolewa kwa wahamiaji haramu, akieleza kuwa ni dhamira ya kimaadili kwake kwa sababu anaona uhamiaji haramu unaivunja nchi yao na unaigawanya jamii. Serikali inataka kupunguza idadi ya watu wanaofika Uingereza kwa boti ndogo, na mageuzi hayo yanalenga kuharakisha kufukuzwa waomba hifadhi walioshindwa na wahalifu wa kigeni pamoja na kufanya iwe vigumu zaidi waomba hifadhi waliofanikiwa kubaki.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aweka hadharani baraza jipya la mawaziri. Taasisi ya Al-Hikma mguu sawa kuelekea fainali ya mashindano ya kuhifadhi Qurani tukufu kwa mabara yote ulimwenguni Machi mosi mwaka 2026. Na katika habari za kimataifa, watu 32 wamefariki kufuatia mgodi kuporomoka katika machimbo ya Mulondo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Kapu la Habari. Insha Allah, pana majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilali Sefu Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Langu jina ni Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo tunatarajia katika mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Huku mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo mengi ya nchi. Na viashiria vya mvua vinaonekana kwa kiasi kidogo katika maeneo ya kusini kuelekea sehemu za katikati, huku ukanda wa Ziwa Victoria na sehemu za magharibi mwa nchi kukionekana viashiria vya mvua kwa kiasi kidogo. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma na Katavi kwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji ya Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.